Nafina bi kulla dadaini wakfina bihi kulla su wa sharri ya ghafiri ya wakfina bihi kulla su wa sharri ya
ghafiri. Enam, kwa majali yetu na matelezo Enam, katika mapigo yetu na maneso na mazamo kadhalika ya faida, Maulana Alhakiru Muhammad bin Nasir ibn Abdillahi Alqadiri anatuandikia adhkaru sujudi, dhikiri za kusujudu. Mtu anapokwenda katika sijida asome dhikiri gani? Kuna subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi thalatha, mara tatu, atakasika Mola wetu aliyemjuu wa kila mambo na ametukuka, sawa na sifa zake njema. Ametakasika rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, umetakasika Mola wetu na umetukuka. Allahumma ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Yawezekana ukasoma adhkari nyingine ya sujudu, subuhun qudusu rabbuna wa rabbul malaikati waruhi, ametakasika Mola wetu ametukuka. Mtukuzwaji Mola wetu mtukufu Mwenyezi Mungu Mola wetu, wa rabbul malaika, na yeye ndiyo Mola wa malaika wote, waruhi, malaika wote, na Jibrilu alayhi salatu wassalam. Unaweza ukaenda katika dhikri nyingine, dhikru sujudi, ukasema Allahumma laka sajadtu, ya Rabbi, nimesujudu kwa ajili yako, wabika amantu, na nimekuamini, walaka aslamtu, na kwako wewe nimesalimu amri, sajada wajihi, dhati yangu imesujudia kwako na kupomoka, lilladhi khalaqahu, kwa yule ambaye kaiumba dhati, wasawarahu, kisha akaitengeneza vizuri dhati, washaqa sama, kwenye dhati Mwenyezi Mungu akapasua masikio, wabasarahu, sawa na macho, bihaulihi, kwa nguvu yake, wa quwwatihi, na uweza wake. Tabaraka Allahu ahsanul khaliqin, ametakasuka Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mzuri wa kuumba, ametakasika. Al-adhkaru baina sajidataini au sijidataini, nyiradi ama dhikiri zinazosomwa baina ya sijida mbili. Utasema rabbi ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe, warhamni, unihurumie, wajiburni, uniunge mimi na watu wema, warfani, uninyanyue daraja, warzukuni, na uniruzuku, wahdini, na kisha uniongoze, waafini, unipe afya, waafani, kisha unisamehe. Atashahudu alawwal, tahiyatu ya mwanzo ni kusema attahiyatu almubarakatu, maamukizi mema yenye baraka, as-salawatu tayyibatu, swala zilizo nzuri, assalamu alayka, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu, as-salihina, waliowema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na nashuhudia hakika Mtume Muhammad ni mja wa Allah. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu peleka rehma na amani ziwe juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atashahudu al-akhiru, tahiyatu ya mwisho, attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu, nimesha tafsiri hayo juu. Assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuanzia Allahumma salli sijatafsiri kwa sababu maneno yameongezeka. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu peleka rehma ala Muhammad, juu ya Mtume Muhammad, wa ala ali Muhammad, na juu ya ali zake Muhammad, kama sallaita, kama ambavyo umepeleka rehma Ala Ibrahim, juu ya Nabii Ibrahim, wala ali Ibrahim, na juu ya ahli wake Ibrahim. Wabariki ala Muhammad, kisha umbariki Mtume Muhammad, wa ala ali Muhammad, na juu ya ahli zake Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama ambavyo umembariki Nabii Ibrahim, wala ali Ibrahim, na juu ya ahli zake Ibrahim, fil alamina, katika huu ulimwengu na hii dunia. Innaka, hakika wewe Mwenyezi Mungu, Hamidu, ni mwenye kusifika, majidu, ni mwenye kusemeka vizuri. Hamidu, mwenye kushukuriwa, majidun, ni mwenye kusemwa vizuri au mwenye kusifika vizuri. Majidun, sawa, mwenye kupatisha. Kwanza hamidu, sawa, mwenye kushukuriwa, majidun, mwenye kupatisha, kwa maana kupatisha viumbe. Kila kiumbe kimepatikana ndani ya ulimwengu kwa kupatishwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana yake, kwa maana mwenye kuviweka viumbe vyake katika hii dunia. Allahumma ighfir li, ya Rabbi nisamehe mimi, ma qaddamtu, madhambi niliyokwisha tanguliza, wa ma akhartu, na niliyochelewesha, wa ma asrartu, na yale niliyofanya kwa siri, wa ma alantu, na yale niliyofanya kwa dhahiri, wa ma asraftu, na yale niliyofanya kwa israfu maksudi kabisa, wa ma a'lam bihi, na yale ambayo nayajua mimi, minni, kwako wewe, kutoka kwako. Anta almuqaddim, wewe ndio mwenye kutanguliza kunisamehe, wa anta almuakhir, na wewe ndio mwenye kuchelewa kunisamehe. Unaweza ukanitanguliza sasa hivi ukanichelewesha kunisamehe, ni wewe tu, unaweza ukanisamehe sasa au baadaye. Wa anta ala kulli shay'in qadir, na wewe ndio mweza wa kila kitu. La ilaha illa anta, hakuna mola isipokuwa wewe. Rabbana, mola wetu, atina, ya Rabbi, tupe sisi katika dunia hasana, duniani mema, wa fil akhirati hasana, na kesho akhirani mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu za moto. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, ya Rabbi najilinda kutokana na adhabu za kaburini, wa min adhabi nar, na kutokana na adhabu za moto, wa min fitnati almahya, na kutokana na fitna za uhai huu tulionao, almamati, na kifo chake, wa min fitnati almasihi dajjali, na kutokana na fitna ya huyu maluni ibn maluni ibn malun ibn malun ibn malun ibn malun, Masihi Dajjali huyo.